Kila mmoja analo jukumu la uhifadhi wa mazingira hapa nchini, na tunapokwenda kuhifadhi mazingira lazima tuanze na ngazi ya jamii. Tunapoelekea huku juu, tunapofika kwenye taasisi mbalimbali, tutaanza kupanua wigo wa wadau mbalimbali. Viongozi wa dini mnayo nafasi kubwa, na hii lazima iwe ajenda maalum kila mahali, iwe ni ofisi za umma, ofisi za binafsi, kwenye taasisi mbalimbali, taasisi za kidini, wazee wa mila. Lazima hii iwe ajenda ya kitaifa. Kila siku ya tukio lenu, moja kati ya ajenda kati ya hayo mtakayozungumza ndani ya taasisi iwe ni swala la utunzaji wa mazingira. Niungane na nyie wote mliotangulia kwa kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake anazozifanya za kuimarisha uhifadhi na usimamizi wa mazingira hapa nchini. Wote ni mashahidi. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameifanya kazi hii kwa weledi mkubwa, kwa ustadi mkubwa, kwa mafanikio makubwa toka alipokuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alimudu kusimamia na kutoa miongozo mahususi na kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa. Leo hii Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamuona anaendelea kuhamasisha na kusimamia, lakini na kutoa maelekezo kwa sisi wasaidizi wake kuhakikisha kwamba taifa hili linapata mafanikio ya kuhifadhi mazingira yetu katika hali nzuri na yenye kuleta matumaini kwa manufaa ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameibuka kuwa kinara wa bara la Afrika kwa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ni heshima kubwa taifa hili limepata ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa kinara wa kampeni za hamasa za kuhakikisha kwamba Afrika tunatumia nishati safi ya kupikia ikiwemo Tanzania yenyewe. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Lakini tumeanza kuona sio tu bara la Afrika, ameanza kuvuka mipaka ya bara la Afrika. Mataifa mengi yanamwalika kwenda kutoa mihadhara ya namna bora ya kuachana na kukata misitu, kuharibu mazingira, lakini kwenye kampeni ya uhifadhi wa mazingira kwa kutumia nishati safi ya kupikia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kauli mbiu yetu hiyo na kutokana na majadiliano ambayo tumeyafanya na maazimio tuliyoyafanya, mkutano wetu huu ukaja na azimio la Dodoma, na sisi tukasema tunahitaji kuwa na azimio la Dodoma ambalo linahusu mazingira yetu. Lakini tukakubaliana kama wanasemina wote, mpaka liwe azimio ni lazima lifate taratibu ndani ya serikali yetu. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo limewasilishwa kwetu na watoa mada na kama ambavyo tumekubaliana, na mimi kama waziri mwenye dhamana ya mazingira, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha mbele yako. Sisi tutaliandaa vizuri na tutaleta ndani ya serikali, wewe ukiwa kiongozi wetu wa shughuli za serikali. Tunaamini azimio la Dodoma tutakuja kulizindua hapa hapa Dodoma.